Karibu tena mtazamaji. Maandamano ya kumpinga gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza yameingia siku ya tatu hii leo. Wakazi wamejitokeza barabarani kutoka miji mbalimbali kwenye kaunti hiyo. Waandamanaji hao kwa sasa wanazunguka barabara za mji wa Meru wakielekea kwenye barabara kuu inayoelekea katika ofisi za gavana kwenye makao makuu ya kaunti. Moja kwa moja kwa hivi sasa tunaungana naye Gregory Mureithi kutoka Meru atupe taswira ya jinsi hali ilivyo.
Naam, niko katika barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi ambapo nyuma yangu basi ni makao makuu ya ofisi za gavana, na kama unavyotazama basi ni ulinzi mkali ambao umeweza kuwekwa pale kuhakikisha kwamba wale waandamanaji hawajaweza kuingia katika haya makao makuu, kwani ni makao ambayo kisheria yanafaa kuwa yamewekewa ulinzi wa kutosha. Tumeweza kuona dakika chache zilizopita mahali niliko kulikuwa kumejaa ile moshi wa vitoa machozi, kwani kundi la waandamanaji walikuwa wameweza kufika mahali hapa, lakini polisi wameweza kuwatawanya na kwa sasa wapo katika sehemu zingine katika barabara hizi wakionekana kama ni kwamba hawaweza kufa moyo kutokana na ile kuwekwa vitoa machozi. Lakini ni hali ambayo inaonekana labda leo ikawa basi ni siku ya tatu, lakini siku ambayo inaonekana ni maandamano yakachukua mkono mwingine, kwani kunalo kundi pia ambalo linasema linaunga mkono gavana Kawira Mwangaza na limeweza kujitokeza na kuweza inaonekana kwamba kupinga wale ambao wako katika barabara wakifanya maandamano, na lengo lao kuu ni kusema kwamba wao hawataki maandamano, kwani gavana Kawira aliweza kurejeshwa ofisini kupitia ile mwanya wa mahakama. Hii ni baada ya kuweza kung'atuliwa na seneti, na wanahisi kwamba basi mahakama inafaa ipewe muda wake kuweza kutekeleza wajibu wake hadi pale siku ya 17 mwezi ujao, kuhakikisha kwamba wanaamulisha kama iwapo gavana ataendelea kuwa gavana wa kaunti ya Meru ama ataweza kuondolewa na hii kaunti kuweza kupata gavana mwingine ambaye huenda akawa ni naibu wake. Kwa sasa barabara hii kuu inaonekana kwamba mambo inaonekana kuanzia kurejea kawaida, japo hatujui kwa sasa labda kama maendeleo itaendelea ama haitaendelea, lakini ni kusubiri ambapo tutaweza kuwapa taarifa zaidi katika taarifa za mwendo wa saa 7 na jioni. Kwa sasa tuweze kusubiri tu kuona tu hali ilivyo, lakini kwa sasa ni ulinzi wa kutosha. Tunaona magari ya polisi wakiweza kuteremka na kupanda katika hii barabara kuhakikisha kwamba hii geti ya kwanza ya kuingia ofisi za gavana na ile geti ya pili ya kuingia pia katika ofisi za gavana imewekwa ulinzi wa kutosha. Kwa hivyo, mtazamaji, tutaweza kupa taarifa zaidi za hali itakavyokuwa katika taarifa za hapo baadaye. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Naam, shukran sana Gregory Mureithi. Mtazamaji, tutaweza kujiunga naye hapo.